Lakini serikali za kupambana na wahalifu kisasa wenye silaha, si serikali hizo. Sasa we angalia zile serikali kama kina Amerika, Russia, Rusi, Irani, ndo mwanamume. Kila mmoja ana uume upande wake. Irani mume kwa Waarabu wote, watake wasitake, thubutu, hakuna Mwarabu aweza kutoa sauti mbele ya Mwirani, kiboko yao. Mungu amzidishie nguvu na hawa Mungu awaongoze. Wengine wakwambia usipoti Irani bwana mashia. Yaani afadhali shia kuliko kafiri. Wewe shia utamwambia kafiri? Afadhali shia. Afadhali Irani mara 100 kuliko serikali ya Saudia mara moja. Hakuna kitu muhimu katika Uislamu kama kuhifadhi damu. Hakuna, usisikie. Wewe toa mawaidha yote, lakini ikiwa mwisho mawaidha yako yasababisha watu kufa hayana maana. Na wewe hutoe mawaidha yote, lakini kutotoa kwako mawaidha yabakisha roho ziwe hai. Angalia nani alosababisha. Mtume Mwenyezi Mungu asemaje? Zile pesa sisi twenda umra, ndo pesa zinaenda kupewa Muamerika. Nakumbuka siku moja tulikuwa kwa airport, ndani nishishie cha hakuna chakula, iliyoko ni KFC peke yake. Ndaa imenishika, unajua maana njaa, njaa, njaa kweli kweli. Mmoja akaniona mimi niko KFC, akaniambia, "Sheikh, hata wewe ununua KFC?" Nikamwambia nataka ninunue maji ya Zamzam hapa. Ananiambia, "Bwana, hizi pesa za KFC ndio zinaenda kuuliwa ndugu zetu Falastini." Kamwambia hata pesa za umra na hija, basi tusende. Lakini hatuna budi, tufanyeje? Sasa mimi sina chakula hapa, nile nini? Wewe wewe hela nipangilie, wataka nile nini? Ngako unaambia hapa kuna chakula cha Aswani na KFC mmeata cha Aswani hapo, lakini hakuna airport hapa iliyoko niyo, hata kama ya Zamzam mimi nipate hakuna. Mimi nataka sana kuna maji ya Zamzam, hakuna maji yaliyoko ni haya. Wewe umwambie faman iturra ghaira baghin wala adin fala ithma. Na mimi wewe na KFC, wewe nda umra, wewe wanaweza pesa zako za umra ufikiri utengeneze msafu? Zile hizi pesa zetu tutolewa za umra, za hija, ndio hizo hizo za kununua maji ya Zamzamu. Maana maji ya Zamzamu hufai kutaka wewe mpaka ununue wale unayo wao. Subhanallah. Yaani hata maji ya Zamzamu lazima ununue kwetu. Nini? Kwa sababu Trump ataka pesa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anaonesha wenye